Kwenye maisha yako jioni ya leo. Nasema iko njia ya Bwana kwenye maisha yako jioni ya leo, na hiyo njia unaijua. Hauhitaji mwalimu wa kukuambia, hauhitaji mwalimu wa kukufundisha, unaijua, haujataka kuitengeneza. Jioni ya leo iko sauti inasema yatengeneze, maana Bwana yu karibu. Mnyama kama mbuzi, kama ng'ombe anaingia kwenye shamba la mahindi la watu. Mbuzi huyu akiwa anakula mahindi yale, akisikia sauti ya watoto wanacheza tu, wanaenda shuleni, mbuzi yule anakimbia. Nani amemwambia mbuzi unakula mahindi ya watu? Nani? Bwana ameweka sauti yake kwa kila kiumbe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu anaweza akaweka sauti yake ndani ya mnyama, anaweza akaweka matendo mema ndani ya mwanadamu, na anaweza akazidisha matendo yake yakaonekana na watu. Ngoja nikwambie jioni ya leo, ni habari za ufalme wa Mungu, ni habari za wokovu wa Yesu Kristo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Katika kitabu cha Luka Mtakatifu, maandiko yanasema, maandiko yale yale, lakini kwa namna ya nyongeza zaidi, anasema tazama, sauti ya mtu aliye nyikani, itengeneze njia ya Bwana, yanyooshe mapito yake, kwa maana kila bonde litajazwa na kila mlima na kila kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyooka, na palipoparuza patalainishwa, na wote wenye mwili watauona wokovu wa Bwana. Sema amina yenye afya vizuri. Ukiwaambia watu habari ya wokovu, habari ya wokovu wa Bwana Yesu, wanasema hapana, hata sio mapokeo ya dini yetu. Wanasema hapana, hatujafundishwa hivyo tangu utoto wetu. Wanasema hapana, wanasema unajua mchungaji, hakuna wokovu ulimwenguni, hakuna maisha yaliyookoka, hauwezi kuishi maisha matakatifu. Maana ndio maana Mungu anajua sisi ni wenye dhambi tu, tulizaliwa dhambini, na anajua sisi ni wenye dhambi. Ni kweli kabisa, lakini ndio maana akamleta Yesu. Kama Mungu angekujua, angekuwa ajui kwamba sisi ni wenye dhambi, asingemleta Kristo. Alimjua mwanadamu ni mwenye dhambi, akasema yapasa mtu mmoja afe kwa ajili ya wengi, na akamtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo. Haleluya! Nikimtaja Yesu Kristo naogopa mwanadamu.